Watu wajengwe, watiwe moyo, wafarijiwe kwa sababu wametusikiliza. Amen.
Amen.
Haleluya. Hata unapotumia muda wako, kuna watu wengine akitumia muda wake anaacha maumivu kwa watu. Lakini Mungu anasema kama unatumia muda wako, tumia muda wako kwa shina na msingi katika upendo. Sukumwa na upendo kuona ya kwamba unafanya maamuzi unayofanya, maneno unayoongea, matendo unayotenda, mawazo unayowaza, mienendo unayoenda nayo isukumwe na upendo wa Kristo.
Mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, nyakati zote Bwana, mwaminifu Bwana, mwaminifu. Twakupenda Baba, twakupenda Bwana, twakupenda Bwana, twakupenda Bwana, twakupenda. Mtakatifu Bwana, mtakatifu, usiku na mchana, mtakatifu, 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 haleluya, mtakatifu, mtakatifu. Nashukuru Baba, nashukuru kwa wiki yote Bwana, nashukuru, umetulinda kwa nguvu zako, nashukuru. Mimi nasema asante, nashukuru. Oh, ninakushukuru Baba yangu, nashukuru. Asante kwa wokovu, nashukuru. Umeniokoa Bwana.
Na leo tunaenda kuendelea na neno. Na leo tutakuwa tunaangalia bado tunaangalia kuhusiana na uwakili wa siri za Mungu. Na leo tutakuwa tunaangalia kuzitenda kazi za Yesu. Kwa sehemu hii, kwa kusukumwa na upendo. Tuzifanye kazi za Yesu kwa kusukumwa na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue Biblia zetu kwenye kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura ya 5, tutaanzia mstari wa 11 na tutaendelea mpaka mstari wa 20. Basi tukiijua hofu ya Bwana twawabuta wanadamu, lakini tumedhihirishwa mbele za Mungu, nami natumaini ya kuwa tumedhihirishwa katika dhamiri zenu pia. Maana hatujisifu wenyewe mbele yenu tena, bali tunawapa sababu ya kujisifu kwa ajili yetu, ili mpate kuwa nayo mbele yao wanaojisifu kwa mambo ya nje tu, wala si kwa mambo ya moyoni. Maana ikiwa tumerukwa na akili zetu ni kwa ajili ya Mungu, au ikiwa tunazo akili zetu timamu ni kwa ajili yenu. Maana upendo wa Kristo watubidiisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asihesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Tunaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa upendo wako na neema. Asante kwa neno ulilotuma kwetu, e Bwana, mchana huu. Tunakuomba Baba yetu wa mbinguni, utuongoze na kututia kwenye kweli yote. Fungua macho yetu tuone ajabu zilizo katika neno lako. Tusafishe na kututakasa kwa maji yaliyomo ndani yake.
Kila pando usilolipanda, e Bwana, kwa neno lako ling'olewe leo. Kila kazi usiyoianzisha, e Bwana, kwa neno lako ibomolewe leo. Kwa nguvu ya neno lako Mungu, ukainue tena ujasiri wa kuzifanya kazi zako. Maana Bwana umesema ya kwamba amina amina nawaambia, yeye aniaminie mimi kazi nizifanyazo naye atafanya, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa sababu ninaenda kwa Baba. Tunakuomba e Bwana, sisi tuzifanye kazi zako katika jina la Yesu Kristo, kama wewe ulipoenda huku na huku ukifanya kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. E Bwana, tunaomba nasi tuwe watu wa aina hiyo, tutembee kwenye njia zako, tukufuate wewe, mwanzilishi na mtimilizaji wa imani yetu. Tutembee tukufuate wewe kama watoto wanaopendwa, tukatimize ule wajibu wetu e Bwana, kwa kwenda kuwahubiri watu habari njema, kuwafungua waliofungwa, kuwaganga waliovunjika mioyo, kuacha huru waliosetwa. E Bwana, kuwafundisha habari njema za Kristo, kuponya magonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Baba, tunajua pasipo wewe hatuwezi. Kwa neno lako tunaomba Bwana, weka utayari ndani yetu, miguu yetu iangazwe na njia zetu zimulikwe. Tuwe tayari kwenda kuitenda kazi yako kwa uweza na nguvu za Roho yako Mtakatifu, katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Mstari wa 14, maana upendo wa Kristo watubidiisha. Tumekuwa tunaangalia kwenye kitabu hiki cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 kuanzia ule mstari wa kwanza na wa pili. Mtu na atuhesabu hivi ya kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndio mtu aonekane kuwa mwaminifu. Tumekuwa hapo, watu watuhesabu hivi. Amen. Watu watutambue hivyo, watuelewe hivyo, watuite hivyo, watuweke kwenye kundi hilo ya kwamba sisi ni watumishi wa Kristo, tunamtumikia Kristo. Tusiweke kwenye kundi la watu ambao wasakatonge. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen.
Amen.
Tusiingie kwenye kundi la wale ambao hawa ni watafuta chochote kiende, ili mradi mkono uende kinywani. Si kuna watu wanaishi maisha haya kwamba wanasema ili mradi mkono umeenda kinywani. Sio sisi watoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Kitabu cha Efeso sura ya 6 anasema hata kama tumeajiriwa tunafanya kazi mahala fulani, tufanye kama tunamtumikia nani? Yeye. Haleluya.
Amen.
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 Lolote tunalolifanya kwa neno au kwa tendo, tulifanye kwa ajili ya utukufu wake. Alinunua mwili wetu ili yeye apate kutukuzwa katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa popote pale mwili wangu unakuwako na utumia, Mungu anataka atukuzwe katika mwili wangu. Yeye apate sifa, yeye apate heshima, yeye apate kuinuliwa, yeye apate kushukuriwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika Wakorintho wa pili sura ya 9 anasema ya kwamba tunapokuwa tunatoa matoleo yetu mbalimbali, anasema yale matoleo yetu sio tu kwamba yanatimiza haja, lakini yanaongezeka katika faida kwa sababu ya shukrani nyingi ambazo Mungu anazipata. Kwa Mungu anataka tuishi maisha ambayo watu wengi watamtukuza Mungu kwa sababu ya sisi. Haleluya. Watu wengi watamuinua Mungu, watamheshimu Mungu zaidi kwa sababu sisi tumeonesha upendo kwake kama msukumo wa kufanya kile ambacho tunafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tufungue Biblia zetu kwenye kitabu kile cha Waefeso sura ya 3. Nitasoma kuanzia mstari wa 14 mpaka 19. Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu.
Kwa anasema ya kwamba ni kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu ndio unatupatia kutimilika kwa utimilifu wa Mungu. Amen. Kwa kama mimi nataka nitimilike kwa utimilifu wa Mungu kwenye eneo la mwenendo wangu wa kiroho, napaswa kujua upendo wa Kristo upitao ufahamu. Haleluya.
Amen.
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 Lakini hapa ametuambia kwamba tuwe na shina na msingi katika upendo, yaani tabia zetu, shina lake, msingi wa tabia zetu uwe ni upendo wa Kristo.
Amen.
Kama tunafanya maamuzi yoyote yaanzie kwenye upendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Upendo wa Kristo utumilishe. Upendo wa Kristo utumilishe. Tuwe na shina na msingi katika upendo. Hata kama unaongea, usiongee tu. Ongea toka kwenye msingi wa upendo. Maneno maovu yasitoke vinywani mwetu, bali yale ambayo yenye kupendeza yanayompatia neema anayesikia. Mtu anayesikia apate kubarikiwa baada ya kuwa ametusikiliza sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Watu wajengwe, watiwe moyo, wafarijiwe kwa sababu wametusikiliza. Amen.
Amen.
Haleluya. Hata unapotumia muda wako, kuna watu wengine akitumia muda wake anaacha maumivu kwa watu. Lakini Mungu anasema kama unatumia muda wako, tumia muda wako kwa shina na msingi katika upendo. Sukumwa na upendo kuona ya kwamba unafanya maamuzi unayofanya, maneno unayoongea, matendo unayotenda, mawazo unayowaza, mienendo unayoenda nayo isukumwe na upendo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 anatuambia hapa, hata kama unachukua hatua ya imani, ule mstari wa 6, maana katika Kristo kutahiriwa hakufai neno wala kutokutahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Imani itendayo kazi kwa upendo katika Kristo ndio inaleta thamani. Haleluya. Wewe umetahiriwa au hujatahiriwa? Umeshika sheria zote au hujashika sheria zote? Je, unasukumwa na upendo wa Kristo? Amen. Haleluya. Haleluya wapendwa.
Amen.
Amen. Siku moja niliona mtu mmoja alikuwa anaongea vibaya kuhusiana na watu ambao wameokoka, sababu yeye ni Mwadventista, kwamba anaona yeye ndo anashika sheria vizuri, anaona yeye ndo anashika sheria vizuri, yeye ndo anaweza kushika torati yote. Kwa akawa anaendelea kuongea anaongea anaongea. Bwana asifiwe. Sasa haikupita muda akaanza akapishana na mtu mwingine pale katika ongeo, mtu mmoja akapishana pale, wakaanza kupeana maneno ya ovyo kabisa, na maneno ya ovyo mpaka wanashikana. Sasa mimi nikasema hata kama wewe unashika torati yote, mbona sasa unagombana na mtu unapigana naye? Bwana asifiwe.
Amen.
Umeshaiharibu torati yote, afadhali uokoke. Haleluya.
Amen.
Ukiokoka utapata upendo wa Kristo, hautaweza kupigana. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anataka yoyote tunayoyafanya yawe na shina na msingi wake katika upendo, tusukumwe na pendo. Na hii pale tumeangalia kwamba upendo wa Kristo watubidiisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa huo upendo wenyewe wa Kristo tunao. So tunaweza kusema unatubidisha, lakini labda inabidi utafute kwake. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tuangalie hapa kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4. Katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 tutasoma kuanzia mstari wa 7 na tutaendelea mpaka mstari wa 11. Wapenzi na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo. Si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Haleluya. Tunaangalia kwamba kufanya kazi za Yesu kwa kusukumwa na upendo. Hapa tunaona amesema, wapenzi na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Kumbe upendo huu umetokea kwa Mungu, ukaletwa mpaka kwetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa huu sio upendo wa hisia, sio upendo wa namna ya kibinadamu, lakini upendo wa namna ya kimungu, upendo wa hali ya kimungu, upendo wa hadhi ya Mungu, upendo wenye nguvu za Mungu, upendo uliowezeshwa na Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Na anasema upendo huu sio kwamba sisi tulimpenda yeye, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtoa mwanawe kwa kipatanisho. Sasa kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza, wa pili tulikosoma sura ya 5, tuliona upendo wa Kristo tulilishe, tulihukumu hivi, mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi tulikufa wote. Amen.
Amen.
Wote tulikufa ili wale walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao, bali wawe hai kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kutoka kwa wafu. Kwa anasema upendo wa Kristo unatuacha mahala ambapo hatui hai kwa ajili yetu tena. Tunakuwa hai kwa ajili ya Yesu aliyekufa akafufuka kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Amen. Maana yake kama nafanya kazi, sifanyi kazi tena kwa ajili yangu, nafanya kwa ajili ya Yesu. Kama ninaongea, siongei tena kwa ajili yangu, ninaongea kwa ajili ya Yesu. Inawezekana ya kwamba mimi mwenyewe ningeongea kitu ningelipata haki yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini sasa sitaongea kile, nitaongea cha Yesu hata kama napoteza haki yangu.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Ilikuwa kwamba ningeamua haya maamuzi, mimi mwenyewe ningepata faida, lakini kwa ajili ya Yesu niko tayari niache nipate hasara yoyote ili tu kwamba nimpe faida Yesu kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa anasema upendo wa Kristo utubidiishe. Kwa sababu ya upendo wa Kristo ametupatia huduma sisi baada ya kuwa tumezaliwa mara ya pili, huduma ya upatanisho. Yeye Yesu ndiye mpatanishi wa ulimwengu na Mungu. Lakini ile huduma ambayo yeye aligharimia kwa sadaka ya damu yake ametupatia sisi bure. Haleluya.
Amen.
Ile huduma ambayo ilimgharimu yeye kwenda kuzimu, akakaa siku 3 katika moyo wa nchi. Siku ya tatu akafufuka. Sisi pasipo kwenda kuzimu tumepata hiyo huduma. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni aina ya upendo anasema ya kwamba sio kwamba sisi tulimpenda Mungu. Sio kwamba twende tukawafikie wale ambao tunaona wanatupenda au tunaendana nao au wanatusikiliza. Hapana. Tuwe tayari kuingia gharama kwa ajili ya wale ambao hata wako kinyume na sisi. Amen.
Amen.
Haleluya. Sisi ndio tupeleke huo upendo kwao. Sisi ndio tuufikishe upendo wa Mungu kwao. Tuliangalia wiki iliyopita. Yesu upendo wake unapita mipaka, lakini hana mikono ya kufikisha upendo kwa watu wanaohitaji. Mikono yake ni mikono yetu. Haleluya. Kwa watu ili waweze kuona upendo wa Yesu, mikono yetu inabidi ihusike, miguu yetu inabidi ihusike, mwili wetu inabidi uhusike.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Lakini ni upendo utusukume, upendo utubidiishe, upendo utuchochee, upendo utuhimize, upendo ututie nguvu, upendo utunyime usingizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Warumi sura ya 5 anaeleza huu upendo ukoje. Mstari wa 8.
Cha Warumi sura ya 5 na mstari wa 8. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Upendo wa Mungu, tujisadake kwa ajili ya watu wengine wakiwa bado ni walevi, wakiwa bado ni wazinzi, wakiwa bado ni wachafu, wakiwa bado hawafai, wakiwa bado wamepotea, wakiwa bado wanaumwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Hawana hata asante ya kutupatia, tuwaendee. Bwana Yesu alisema upendo utatupeleka walio vifungoni tutaenda kuwaona, walio mahospitalini tutaenda kuwaona, walio na dhambi tutaenda kuwaona. Bwana asifiwe. Tusisubiri wao waje, ila sisi tuwaendee. Amina. Inaweza ikawa ni nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, inaweza ikawa ni mji kwa mji, inaweza ikawa ni kwenye viwanja, inaweza ikawa ni mashuleni au maofisini, viwandani au masokoni, inaweza ikawa ni mitandaoni. Haleluya.
Amen.
Upendo wa Kristo utubidiishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Yesu yeye kwa sababu ya upendo aliacha enzi na mamlaka. Kitabu cha Wafilipi sura ya 2 anasema alikuwa na enzi, alikuwa na mamlaka. Yeye ni Mungu, lakini hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Upendo ukitubidiisha, kuna mambo hatutashikamana nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Amen. Kwa nini naendelea nashikamana na yale ambayo nashikamana nayo? Kwamba unajua mimi ni kazi. Yesu alikuwa ni Mungu. Unawaza alikuwa na kazi kiasi gani? Haleluya. Biblia inasema vitu vyote vimeshikamanishwa na yeye. Lakini aliamua ajitambulishe kana kwamba sio Mungu. Aje duniani kunitafuta akaniokoa. Leo amenipatia mimi ile huduma ya kwenda kwa upendo huo kuwatafuta na kuokoa waliopotea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wapendwa. Amen. Tuache kujishikamanisha na zile hali zetu, vyeo vyetu. Unajua mimi majukumu mengi ya kifamilia. Usione majukumu ya kifamilia kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Ifunge unyenyekevu, nenda kawafikia waliopotea. Haleluya.
Amen.
Amen. Unajua mimi bwana nina mambo mengi sana ya kuyafanya. Usione mambo yako mengi kama ndio utambulisho mzuri wa kujitambulisha. Haya ni ya muda tu. Unaweza ukayapoteza hata kabla hujayapata. Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi ambao wamewahi kufanya kazi halafu hiyo hela wakaipata na ikapotea kabla hata hawajaitumia? Yaani amefanya kazi amepata hela kabisa, alafu hela yenyewe hajaitumia. Haijawahi kutokea? Imeshawahi kutokea, si ndio? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya wapendwa.
Amen.
Ninakumbuka kuna kipindi fulani tulipokuwa pale Kinondoni. Kuna fundi mmoja alikuja kufanya kazi pale. Kulikuwa na kazi fulani ilibidi afanye. Akaifanya ile kazi, akaambiwa ngoja tukuandikie cheki ili uende ukachukua na benki. Akasema hapana, mimi nataka hela yangu cash mkononi. Akapewa hela mkononi. Alipotoka pale sikuona vibaka pale. Alifanya kazi karibu wiki nzima. Ameondoka na ile hela. Hata dakika 10 hazijapita anarudi. Jamani, hela imeibiwa. Sasa tufanyaje? Tukupeta na nyingine. Bwana asifiwe. Haleluya. Ameitaabikia na hela imeibiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo usishikamane na hayo ambayo unashikamana nayo. Hata kama ungeenda kutumia hiyo pesa, kwa mfano umeenda kuchukua ile pesa ukanunua labda nguo. Kuna mtu toka umezaliwa unatumia nguo ile, si zinachakaa, wewe utabakiwa na nini? Lakini kama utachukua upendo, utakuwa na kitu ambacho kinabaki katika umilele. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikwambie mpendo, haya yote, nguo hizi hautaingia nazo mbinguni. Amen. Hata kama una simu nzuri hautaingia nayo. Nikwambie mwishoni pale kinachojaliwa ni nani unaye. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Unapoingia pale, yani cha muhimu kitakuwa nini? Nani unaye. Haleluya. Amen.
Wewe unakumbuka ile hukumu Bwana Yesu aliposema inavyokuwa? Inakuwa tu ni kwamba leta toa hesabu. Nilikupa huduma ya upatanishi, niambie umeniletea nini? Maelezo kwa pembeni. Ni wale tu waliosema Bwana, yule nilipatia huduma au hapa niliowazalisha. Mwema na mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu katika machache na kuweka juu ya mengi. Ingia katika raha ya Bwana wako. Hivyo hivyo ni chap chap. Hamna maelezo. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua mimi sikuwa nimempata mwinjilisti ambaye anaweza kaenda na mimi. Ukaa pembeni. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Dada Jeni, wiki hii umekutana na watu wangapi ambao hawajaokoka? Wangapi katika wengi uliokutana nao? Wangapi umewaambia habari za Yesu na ukawaleta kanisa? Umewaambia watu wangapi? Watano. Katika wengi umewaambia watano. Bwana asifiwe. Amen.
Amen.
Baba Esther, wewe umekutana na watu wangapi ambao hawajaokoka? Wangapi umewaambia habari za Yesu? Na hata mmoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio si wote hivyo hivyo. Na tukisema ya kwamba kama tulipokea neno la kufanya kazi za Yesu, si tulipokea na tukasema amen. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe wapendwa. Tulipokea neno na tukasema amen. Haleluya. Mungu anataka upendo tudhihirishe. Sisi wenyewe tumepata bure, anataka tutoe bure. Haleluya. Kama mimi ambapo nimeokoka, kuna mtu mwingine pia na mwenyewe anataka kuokoka. Mimi niliokoka kupitia mtu mwingine, na kuna watu wengine wanataka kuokoka kupitia mimi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe wapendwa.
Amen.
Kuna watu wengine ambao wenyewe wataokoka tu kupitia wewe. Amen. Haleluya.
Amen.
Si kwa mfano tu, nilisema tu kwa mfano. Kama Baba Daudi, wewe uliokokaje? Na nani? Na okay, lakini sasa kama wale ambao walikuwa kwenye maisha yako wasingekuhubiria au maana yake walikuwa ni kwenye, si walikuwa kwenye maisha yako, si ndio? Bwana asifiwe. Hao si walikuwa wanafanya nao kazi. Kwa hiyo walikuwa ni watu ambao wako kwenye maisha yake ndio ambao walimhubiria wakafika kwa Yesu. Kwa wale walioko kwenye maisha yake, kama wasingelisukumwa na upendo kumhubiria, kumpatia hizo habari njema, labda pengine mpaka leo angekuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa. Amen. Kwa ni wale ambao walikuwa kwenye maisha yao. Baba Naza na Mama Naza yupo na watoto watatu. Amen. Lakini Baba Naza alihubiriwa na nani?
Wile.
Na Baba Daudi. Si umeona sasa? Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu Baba Naza alikuwa yuko kwenye maisha ya nani? Ya Baba Daudi. Bwana asifiwe. Alikuwa kwenye yale maisha yake hivi. Amen.
Amen.
Haleluya. Baba Daudi hakwenda Mkongo kwenda kumhubiria. Alikuja Mkongo?
Hapana.
Eh? Bwana asifiwe. Haleluya. Hakwenda Mkongo, lakini alikuwa ni ndio yuko kwenye maisha yake. Walikuwa wanafanya vitu vinavyoendana, wanaishi maeneo yanayoendana. Amen. Bwana asifiwe. Na nilisikia shuhuda zao. Baba Daudi alikuwa anamwambia habari za Yesu, anamwekea nyimbo, akaniambia ni nyimbo ambazo alikuwa anamwekea. Alinionyesha akasema alikuwa anamwekea nyimbo fulani. Naongelea ndani ya baraka za Yesu, nyingine zinanimwagikia. Yesu ndio alikuwa anamwekea. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Amen. Alikuwa anatafuta kila namna awekeze kwake. Anawekeza kwake. Hiyo siku alinipigia tu simu na kuja kuokoka. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Alinipigia tu simu, alikuwa anakaa Kigamboni kipindi hicho. Akapanda gari kutoka Kigamboni akaja mpaka Ubungo Riverside. Haleluya. Bwana asifiwe. Akaja akampokea Yesu siku hiyo hiyo na akasema leo hii mimi nataka kubatizwa. Amen. Na siku hiyo hiyo tukaondoka tukaenda Tegeta tukabatiza kwa maji mengi katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya wapendwa. Na leo naona anafanya kazi hapa ya Mungu ya baraka, si ndio? Na alafu na Mama Naza yuko pale, punga hivi Mama Naza. Haleluya. Na watoto watatu. Ingekuwaje kama Baba Daudi angempuuzia yule ambaye yuko kwenye maisha yake? Ni wangapi akina Mama Naza wangapi ambao umewapuuzia kwenye maisha yako na wao? Amen. Haleluya. Sio kwamba vile labda Baba Daudi alikuwa labda mwinjilisti, ulikuwa mwinjilisti mkubwa. Ulikuwa na speaker. Generator ulikuwa na? Bwana asifiwe. Ulikuwa unajua maandiko mangapi? Haleluya wapendwa. Bwana asifiwe. Amen. Upendo ukikusukuma, watu walio kwenye seko yako, watu walio kwenye maisha yako watamuona Mungu na watamjua Mungu. Haleluya. Amen. Amina wapendwa. Hapa tu imekata kidogo kwa sababu kuna dada mmoja sijamuona hapo, Mama Brian. Ningekwambia tena na Mama Brian na mwenyewe kwa namna gani tena na mwenyewe ameingia kwenye hiyo line. Bwana asifiwe. Amen. Kwa sababu alikuwa pia kwenye maisha yao. Watu wengi hata hapa kanisani, wangapi ambao wameokoka kwenye mkutano ambao ulikuwa unahubiriwa mara popote pale. Mkutano ulikuwa unahubiriwa wakatokezea wakaenda kuokoka na wako hapa kanisani. Nyosha mkono. Mwana mmoja. Bwana asifiwe. Kwa asilimia kubwa hawajahubiriwa kwenye mkutano. Wangapi ambao wameokoka kwa sababu na watu walikuwa wanapita nyumba kwa nyumba wanahubiri? Nyosha mkono. Watatu. Bwana asifiwe. Wangapi ambao wameokoka kwa sababu kulikuwa kuna watu fulani hivi ambao walifahamiana nao ndio waliowaleta kwa Yesu? Angalia sasa. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Ni watu fulani hivi ambao ulikuwa unawafahamu kwenye maisha ya kawaida tu. Hao ndio, angalia, ndio asilimia kubwa ya watu ambao wanaokoka. Haleluya. Haleluya wapendwa. Simaanishi ya kwamba mikutano ya injili haitakiwi, hapana. Inatakiwa, ndio maana tunaihubiri. Bwana asifiwe. Kwenda nyumba kwa nyumba sio kama haitakiwi, inatakiwa, ndio maana tunafanya. Lakini kusukumwa na upendo.